Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa duniani kote. Ndugu zangu, hatuna budi kumshukuru Mungu na kuwaombea viongozi wetu katika nchi yetu ya Tanzania kama ilivyokuwa ada kwa mujibu wetu viongozi wa dini. Leo tutapata fursa nzuri sana baada ya kipindi kilichopita kuzungumzia mambo mawili. Jambo la kwanza tulizungumza kuhusiana na mwanamke anayepata mimba na mwanamke asiyepata mimba. Tumepata faida kubwa sana na simu zimekuwa nyingi, na alhamdulillah wiki hiyo kina mama wengi sana wamejitokeza, haswa wadada ambao wamekuja wakawa wanajieleza kwamba mada imetuingia Sharifu. Lakini katika mada hiyo iliyotuingia wakasema kuna jambo moja nililiacha, nalo ni kwa mwanamama kupata siku zake za ada akiwa anapata maumivu makali na kupitiliza katika mlolongo uliokuwa mrefu zaidi. Wakauliza, je, hapa kuna mfumo wa kisheitani pia au mapepo nao wanaingia katika njia zao? Moja kati ya mambo makubwa kabisa ambayo niliyazungumza wiki iliyopita, nilisema ndoto za aina tatu. Katika ndoto hizo nikataja ndoto zinazotokana na msongo wa mawazo, kwamba mtu katika mambo ambayo ameyafanya mchana kutwa duniani, lakini pia katika mambo ambayo ameoteshwa usiku na hawa viumbe ambao tunasema mapepo wamemuotesha. Lakini pia kuna ndoto ambayo inatokana na ruia ambayo Mungu mwenyewe anakupa kama maono, kwamba jambo fulani usilifanye, jambo fulani ukilifanya litakuwa na faida na wewe. Sasa katika mfumo wa kindoto, moja kati ya mambo ambayo mashaitani wanapenda kumvurugia mtu, wanapenda kumharibia mtu, wanapenda kumfunga mtu, wanapenda kumfanya mtu aharibikiwe katika maisha yake, wanapenda kumfanya mtu asionekane mbele za watu kuwa ni mtu, wanapenda kumfanya mtu akose mahusiano ya ndoa, wanapenda kumfanya mtu achukizane na ndugu zake makazini, wanapenda kumfanya mtu ashuke daraja, wanapenda kumfanya mtu cheo chake akione kigumu, wanapenda kumfanya mtu nyumba yake aione mbaya, wanapenda kumfanya mtu duka lake alione halina maana, wanapenda kumfanya mtu marafiki zake awaone hawafai kabisa, wanapenda kumfanya mtu ahisi kukaa peke yake na kuwa mpweke, wanapenda kumfanya mtu aichukie familia yake, wanapenda kumfanya mtu awachukie au achukie mahusiano yake na mume wake, na hata mahusiano ya kawaida tofauti na mahusiano ya ndoa. Kawaida ya mapepo nilishazungumza wiki iliyopita kwamba Mungu alituumba wanadamu kwa udongo mkavu wenye kuvunda. Mapepo wakaumbwa kwa upepo wa moto, upepo wa moto, ambapo ndio maana mtu mwenye jini akipandisha, akipiga kelele, maana yake yule jini anaingia katika mirija na mishipa ya damu, na damu yake yeye ni ya moto. Unamkuta mtu mwenye mashaitani akipandisha, anapiga kelele, maana yake nini? Maana yake ni kwamba amekuwa na nguvu ya ziada. Yupo mtu anayepandisha mapepo akatamka maneno, yale maneno anayotamka, yako maneno mengine anayatamka yanatambulika kwamba anatamka kitu gani, lakini yako maneno mengine anayatamka tunasema kwamba maneno hayo ni fitna. Yufarikuna nasa baina almar'i wa zawji, kazi yao ni kufarakanisha watu, kwa sababu pepo au mtu mwenye majini ukimwamini, mtu mwenye mapepo ukimwamini, anaweza akaifarakanisha familia na familia ikagombana tu kwa sababu ya huyo mtu kwamba ametamka kitu fulani au ameongea kitu fulani, na kile kitu alichoongea kikaleta madhara na mgawanyiko katika familia. Anaweza akasema kwamba fulani ndiye anayenifanyia haya mambo. Mfano, Tunapomzungumzia jini mahaba ambaye anakuja katika ndoto, au tunapomzungumzia jini adui ambaye anayekuja katika ndoto, mara nyingi analeta sura ya body structure ya mtu ambaye unayemfahamu. Mawili, anaweza akakuletea sura ya mtu ili atie fitina baina yako na yule mtu, lakini yule mtu hafanyi hivyo vitendo. Na anaweza akapachika sura ya uadui wa mtu katika ndoto, lakini yule mtu akawa ule uadui haufanyi wala haujui. Ndio maana mtaani na wengi wameshakuja ofisini, mtu analalamika, anakwambia, Sharifu, hebu niangalie mimi katika maumbile yangu, niangalie katika wajihi wangu, niangalie katika kimwili wangu, kivulivuli changu, angalia nyota yangu. Hivi shekhe, nina dalili yoyote ya kufanya uadui mimi katika majumba ya watu nyakati za usiku? Wallahi, ukimwangalia aidha baba huyo au mama huyo au kijana huyo, unamkuta yuko twahara kabisa, kwamba hana tatizo hata kidogo, hajui mambo ya kwenda kumfanyia mtu uadui, unamkuta yuko vizuri. Lakini anakwambia, analalamika kwamba inafikia stage mpaka watoto wangu, familia yangu wananitenga, wananiona mimi ni mbaya. Lakini kumbe kuna pepo mmoja ambaye anakuja nyakati za usiku, na huyu ambaye akishakuja nyakati za usiku, ambaye huyu tunamuita sayulaili. Sayulaili kawaida yake ni kuja usiku, na sayulaili ana tabia ya kubadilisha sura, ana tabia ya kubadilisha maumbile, ana tabia ya uchonganishi. Sayulaili, sayulaili, nyumba moja ikawa na watu 8, ndani ya watu 8 watu watatu wakawa hawaelewani. Maana yake nini? Akawa anabeba kivulivuli cha wale watu watatu ndani ya nyumba, analeta uadui. Na hii ndio kazi ya mapepo wa kishaitani, mapepo ambao aba wastakbar, kwamba walimkadhibisha Mungu na wakakataa na wakasema sisi tutakuwa miongoni mwa wakadhibishaji, kwamba tutakuwa miongoni wa kuleta faraka katika dunia. Ikiwa leo mtu anavaliwa na pepo tu anayeitwa mahaba na anamchukia mme wake akiwa naye karibu, mwanaume akisafiri kidogo, akienda South Africa, akienda katika biashara zake, aidha Tanga au Dubai au wapi, mwanamke anakuwa na hamu na mme wake, anampigia simu, darling baby, uko wapi? Nimekumisi sana. Lakini kitendo cha mwanaume akishaingia ndani ya nyumba, tayari yale mapenzi yanapotea, kwamba hayapo tena ndani ya nyumba. Si kwa matakwa yake huyu dada, kwa sababu tayari ameshavaliwa na huyu kiumbe ambaye kwa jina lingine tunamuita ashiki au karnair, ambaye anaondosha hisia kwa mume wake, na hisia zile nyakati za usiku anakuotesha wewe, na anapokuotesha anaweza akakuletea sura ya kiumbe yoyote wa jamii yoyote katika bara lolote la duniani. Akitaka anaweza akakuletea mzungu, akakuletea Mswahili, akakuletea mtu yoyote yule, ukawa unafanya tendo la kujamiana usiku na huyo kiumbe, lakini wakati huo wewe haja na mwenza wako huna.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.
Sasa baadhi ya mapepo ambao pia wamekuwa wakifarakanisha mtu kumtoa katika kazi, kumtoa katika ajira. Yupo mtu ambaye aliacha kazi mwenyewe, alipata kazi nzuri, mshahara akawa anapata si chini ya 1,500,000, na marupurupu yapo, anafuatwa na gari asubuhi. Lakini imefikia stage siku akaandika barua kwamba mimi naacha kazi kutokana na sababu zisizoweza kuzuilika. Familia inamuuliza sababu kitu gani? Hana sababu. Na yupo mtu ambaye alikuwa akisoma nchini Marekani, akawaomba ndugu zake wamrudishe hapa Tanzania ili aje apate matibabu kwa sababu hajielewi. Alipofika Tanzania akasema mimi sitaki tena kurejea kule Marekani kwenda kusoma kwa sababu sijielewi, nataka niendelee kubaki hapa Tanzania na sitaki tena kusoma. Wazazi wamehangaika kumsomesha huyu toka nursery, primary, secondary, mpaka anaenda chuo kikuu, anaenda kutafuta huko masters degree. Mabilioni na mabilioni wazazi wametoa mtoto wao wasome, lakini mtoto wao anakuja anakataa, sio kwa akili yake, anakataa kwa akili ambayo Imefanywa na kiumbe anayeitwa Sayulaili, ambaye huyu anakuvuta wewe nyakati za usiku. Kiumbe huyu Sayulaili anaweza akakuvaa usiku akakuotesha na mawazo yako yote. Unaishi India, unaishi labda Canada, unaishi labda Tanga, ukaiona Tanga haifai, ukaiona labda Shinyanga haifai, ukaiona labda Mwanza haifai. Yani ni kufanya jambo ambalo haliko katika maono yako au haliko katika moyo wako au haliko katika mapenzi yako, lakini watu wakikuangalia kwa sura ya haraka haraka wanaona kama vile wewe umeamua mwenyewe kuyafanya hayo mambo, umekataa mwenyewe kile ambacho ulichoambiwa ukifanye. Ndugu zangu, katika dakika zetu hizi 15 ambazo tunapata faida kwamba binadamu ambao tuko chini ya jua tujue kwamba tunapambana na mambo makubwa mawili. Lakini jambo la pili, tambua yuko mtu au kiumbe ambaye naye ameumbwa na Mungu, anapambana kwamba na wewe usipate hayo maisha mazuri. Maisha mazuri ni kuwa na watoto safi, ni kuwa na familia safi, kuwa na mke safi au kuwa na mume safi, kuwa na ajira safi, kuwa na kipando safi, kuwa na nyumba safi na kupata mahitaji yako yanahitajika kwa haraka. Hayo ndiyo maisha mazuri. Lakini kumbuka pia kuna kiumbe ambaye naye ameumbwa na Mungu, anaanza kukuletea wewe uadui katika ndoto. Unaota mara umepata ajali, unaota mara umeliwa na mamba, unaota mara umefikiwa kaburini, unaota mara nyumba yako imeungua, unaota mara umefungwa kamba, unaota mara umefungwa jela, unaota mara umegongwa na nyoka, unaota mara umeingizwa katika bwawa kubwa, unaota labda unatukanana na wazazi wako mwenyewe. Mungu atuepushie mbali. Ukishaanza kuona kwamba dalili ya ndoto kama hizo mbaya hazifai, na kusihi sana kutana na Sharif Majini kwa siku zote kasoro Ijumaa, ili upate ufafanuzi wa ndoto zako na kupata dua mujarabu, dua ambayo itakayoweza kukusaidia katika maisha yako, kwa sababu hakuna kitu kikubwa silaha yetu kama dua. Ndugu zangu, leo nilikuwa na mchanganyiko wa ndoto mbalimbali na kuzungumzia baadhi ya mapepo ambao wamekuwa wakileta athari katika maisha yetu. Kila mmoja anapigana kuwa na maisha bora, kama vile serikali inavyopambana wananchi wake wapate maisha mazuri, waishi vizuri, mambo yaende vizuri, huduma zote za kimsingi. Wako binadamu ambao wanataka wapambane kwamba wewe hata ukiumwa ushindwe kujitibia, hata ushindwe kusomesha watoto wako, hata ushindwe kuwa na gari nzuri, hata ushindwe kuwa na maisha bora. Maisha bora yanapambana na kupatikana kwa halali na maombi, dua na kumtegemea zaidi Mungu. Ukimweka Mungu mbele, mambo yako yatakuwa ni yenye kufanikiwa zaidi sana. Ndugu yangu mpendwa, ambaye umekaa nyumbani kwako unaendelea kunifuatilia katika Channel 10 kilichokuwa bora kabisa, na kusihi kila Jumapili zote, hata kama kutakuwa na mvua, kutakuwa na jua, kwa Sharif Majini kunafanyika dua kubwa sana ambayo wamama wengi wamekuwa wakihudhuria na wakipata faraja ya uzazi, wakipata faraja ya ndoa zao, wakipata faraja ya matumaini katika kuishi maisha ya amani. Dua inaanza asubuhi saa 2 kamili na kuisha saa 6 mchana. Lakini pia nakusihi jitahidi sana kufungua kadi maalum ya bima, upate kadi ambayo wewe utatibiwa pamoja na watu wengine wanne free, bure kabisa, na ina faida kubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Na kuomba sana na nakupa ubarikio kwa kukuombea kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili azidi kukupa afya na ndoto mbaya ziweze kuondoka na maisha mazuri uweze kuyapata kila mmoja, kwa sababu hilo ndio kubwa kabla tujaingia katika tumbo la ardhi. Endelea kunifuatilia katika kurasa zangu za kijamii, Instagram, YouTube, Facebook, utaandika Sheikh Sharif Majini. Nipigie simu, usitume message. Kwa yule ambaye mwenye matatizo mazito yaliyoshindikana, una shida, unataka kuona jambo gani ili uweze kutatulika, na kusihi sana nipigie simu saa kama hii na wakati kama huu. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia vipindi vingine ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Asante sana kwa kunisikiliza.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10.